Haya, bambam, tuanzie katika kambi ya uga wa kimataifa wa Kasarani ambako kikosi cha Kenya cha Olimpiki maalum kinajinoa na mle ndani baadhi ya fani ambazo zitakuwa zinatuwakilisha kule Tokyo, Japan ni mchezo hasa wa gofu kwa hawa hasa wale wana michezo wenye ulemavu wa kusikia. Namzungumzia Jacinta Njeri ambaye ameapa liwe liwalo, atakuwa anawekeza pakubwa kuhakikisha kwamba anavuna hasa medali ya dhahabu ifikapo katika Olimpiki za kule Tokyo kwa hawa wanamichezo maalum. Tusikize basi semi zake kuhusiana na maandalizi sawia, pia na kocha wake anamwelekeza vipi na wanawekeza wapi, ni kurusha, ni kupiga ile mikwaju ama ni kuhakikisha kwamba wanaweza kuzoa alama nyingi zaidi. Wasikize.
Being the first time to be part of the Kenya Deaf team amongst three men, I'm very proud of myself. And for me, I want not only to be the only lady, so I'm inviting other ladies to learn golf and they feel empowered. So when I go to Tokyo, what my target is, is to play golf, good golf, and get medal. And also hope the three gentlemen, or rather the four of us, we can get medals so that Kenya as a country should be proud of us. I'm well prepared, still training very hard, and I believe I'll be ready to grab a medal. The remaining 2 weeks, together with the help of my coach, he's been teaching me a lot, and yeah, I'm ready. I think through training, I'll be well equipped for the game.
Essentially now is just focusing on things like ball striking and focusing on how they play, concentration, and their short game, because that's where the scores are actually going to come from. Four golfers. There will be three men and one lady, and we are led by Isaac Makoha, who is a bronze medalist of the last Deaf Olympics. And I think this time around, I think he's ready to bring us something bigger than the bronze.
Capabilities.
The potential is very high. When I saw her and saw her swing and looked at her scoring records, the potential is very high. She's young, she's strong, she's committed, and she's willing to pay the price to get herself to become an Olympic medalist and also a golfer who would represent the country. Isaac is such a motivator and a role model for them because he actually plays and has played for the nation quite a few times. So yes, I think she can actually go very far and also become a professional golfer. The opportunities are there.
Haya ni kikosi kio ambacho kinashirikisha hasa fani tofauti ikiwemo mchezo wa handiboli, mchezo hasa wa riadha kule. Siku chache zilizopita tukizungumza naye Lucas Wandi akitueleza makubwa, lakini pia kuna fani tofauti tofauti. Kila la kheri wakati wanajiandaa kutuwakilisha katika hasa Olimpiki maalum kule Tokyo, Japan mwaka huu, na wakilenga hasa kuzidisha zile medali walizoandikisha kule Brazil.